Al-Haddad. Hii ndio amana ambayo imetoka kwa ndugu zetu, tuwafikishie inshallah kwa ajili ya kukamilisha jengo hili. Ni 217,000. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillahi, tumerudi tena kwa mara ya pili katika eneo hili hili ambalo katika wiki iliyopita tulikuja hapa na tukasema ya kwamba nyumba ambayo kwamba mnaiona hii ni nyumba ya marehemu na ameacha watoto watano, na nyumba yenyewe kabla ya marehemu kufariki ilikuwa imechomeka, na tukawaomba ndugu zetu watazamaji mtusaidie ili tuweze kulikamilisha au kulifanyia ukarabati jengo kama hili, na alhamdulillah leo tumekuja na baadhi ya amana ambayo kwamba zimetoka kwa ndugu zetu, na amana yenyewe ni kiasi ya shilingi 217,000. Alhamdulillah, twawashukuru wote wale ambao wameweza kuitikia kilio kama kile ambacho kwamba tulikilia hapo awali. Katika pesa hii 217,000, 48,000 zimetoka kwa ndugu yetu ambaye hataki kutajwa jina lake. Yeye alituletea pesa hii akatumana akaniletea mpaka nyumbani kwangu. Alhamdulillah, twamshukuru juu ya hilo. Lakini pia kuna mama yetu kutoka Saudia, mtoto wake ameweza kutuma 28,883, ambaye pia hakutaka kutajwa jina lake. Halikadhalika kuna ndugu yetu mwingine ambaye kwamba hakusema tutaje jina, lakini nilipomuulizia wewe nani, akasema ni Salim Ahmed Swaleh. Kwa hivyo nikasema nitamtaja kwa vile kwa hakuna mbio usinitaje. Sisi hupenda kuwataja na kuwazungumza wale wanaofanya khairati kama hizi. Kwa hivyo yeye ameleta 15,000. Ama zilizobakia moja kwa moja zimeingia kwa akaunti yetu ya AQ with Youth. Lakini la kufurahisha ni kuwa wengi katika hawa ambao wameweza kusaidia katika pesa hii 217,000, wengi wao ni watu wa kawaida, kwa sababu katika hao wengi kuna wale ambao wametuma shilingi 200, wengine shilingi 300, wengine 400, wengine shilingi 100, wengine shilingi 50. Naweza kusema ni kuwa jambo kama hili limeweza kuwaathiri watu wengi kiasi ya kwamba yule ambaye ameamka hana cha kutoa, pengine ana shilingi 100 tu akaamua kutoa 50, 50 ndo abaki nayo. Kwa hivyo tuwashukuru nyote ambao kwamba mumeweza kuchangia mchango kama huu. Huyu ndugu yetu ambaye ametutumia shilingi 48,000, lengo lake ni kutaka kusaidia kwa upande wa mawe, kwa sababu tulizungumza na fundi akatuambia kuwa yahitajika mawe ambayo pesa yake ni kiasi ya shilingi 100,000. Sasa yeye akaleta 48,000 ili mambo yaanze, na ikiwa kutakuwa na upungufu basi inshallah nina imani kuwa yeye ataweza kukamilisha. Sasa hii moja kwa moja tutakwenda kwa fundi ili aweze kutusomea quotation tujue gharama ya kuweza kukamilisha jengo kama hili ni pesa ngapi, kwa sababu katika wiki iliyopita mjomba wa watoto alijaribu kutathmini lakini akawa hana uhakika, akatuambia ya kuwa 300,000 ndo yaweza kukamilisha jengo kama hili, lakini fundi alipokuja akaona tofauti na vile alivyozungumza mjomba wa watoto. Kwa hivyo tumsikilizeni fundi tujue ni kitu gani haswa ambacho kwamba chahitajika hapa. Na pia kuna wengi ambao wameweza kutupigia simu wataka kusaidia, lakini hawawezi kusaidia kwa upande wa kifedha, lakini wanao uwezo kusaidia vifaa. Wengine wana uwezo kusaidia mawe, wengine wana uwezo kusaidia mabamba, wengine wana uwezo kusaidia madirisha, milango. Kwa hivyo wametutaka pia ili fundi atutajie yani vile vifaa ambavyo kwamba vahitajika ili wao pia waweze kusaidia. Kwa hivyo moja kwa moja tutakwenda kwa fundi atuelezee yani quotation kamili ya nyumba yetu hii ya mayatima inshallah.
Milango mitano, dirisha mbili na dirisha mbili za size ya 4 na dirisha mbili za 3, size ya 3. Hizo gharama yake inakuwa 24,000. Upande wa tiles, floor tiles inakuwa box 60, Upande wa wall tiles inakuwa box 18 na simiti 30. Gharama yake inakuwa 87,900. Upande wa roofing gharama yake ni 93,500. Upande wa wiring ina complete inakuwa 15,000. Upande wa blocks na simiti na river sand inakuwa shilingi 100,600
106,000, 106,250.
na hamsini. Upande wa ceiling board gharama yake itakuwa 124,500.
24,000.
Upande wa chuma gharama yake 6,450. Total cost of material itakuwa 457,600. Labor charge itakuwa 109,900.
9,000.
Total cost inakuwa elfu tano laki tano na 66,600.
500,000. 66,000.
Ndio hii.
Na hii kazi itachukua muda gani fundi ukipewa? Yani kitu gani ni muhimu? Unajua ukiuliza kifundi ufueleze cha kuanza sasa ukiita kwa.
Kitu cha muhimu sana cha kwanza ni mawe na simiti, alafu tupate mbao na mabati tufunike juu.
Aha. Okay.
Mbao upande hii, upande wa ile ambayo inafaa kuanza ni hii blocks na simiti na mchanga, hii sehemu na upande wa roofing.
Ambia toke.
Sasa hizi upande mbili,
Asa nampigia simu.
Kwanza ni block
blocks, cement na river sand, inakuwa 106,250.
6.
Upande huu wa roofing inakuwa 93,500. Hiyo ndio sehemu muhimu ya kuanzia.
Hakika hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuombea Jannatul Firdaus al-Ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiwaingize katika radhi zake na pepo yake kubwa hiyo. Na kama tulivyomsikia fundi wetu Mr. Mwadime, huyu ndiye aliyekuwa rafikie marehemu Uthmani, na tumejaribu kufanya quotation kama mara mbili mara tatu kuhakikisha, na amesumbuka, amekaa na mimi kuanzia asubuhi na hata siku za nyuma pia tulikuwa tukifanya quotation, kisha ile karatasi mara nyingine kitusumbua tukianza tena, lakini walillahi alhamdu leo tumekamilisha, hata kama kuna kasoro yoyote, lakini amejaribu kufanya estimation ambayo kwamba kama fundi namshukuru sana kwa hilo. Na mimi nilijaribu tu kusema ile estimation yangu, mimi si fundi wala si mtoto wa fundi, nilisema tu kama pesa fulani hapa yaweza kutosha, lakini vile yeye amepiga imekuja zaidi ile gharama ambayo kwamba imekusudiwa. Kwa hiyo tumewasumbua tena hawa wenzetu waliokuja na wenye kusikia pia tuwasumbua tena mara ya pili, lakini kwa sababu ya hawa mayatima, na hili ndilo linalosikitisha zaidi, hawa mayatima ambao kwamba hii sehemu wao ndio walikuwa wamekodishiwa na baba yao wakichukua renti kwa sehemu kama hii. Kwa hiyo insha Allahu taala tutarajia hiki kiasi cha pesa ambacho kimetajwa na fundi wetu hapa insha Allah akiwe kitafika insha Allah. Na kama mtu yoyote badala ya pesa labda ana tiles kama zilizotajwa box 60, ana mabamba, ana mabloki atakuleta, si lazima pesa. Na kama hana hivi vitu pia dua. Dua ni kitu kikubwa sana. Dua hushinda pesa, dua hushinda hizi materials ambazo zimetajwa. Na hakika hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie katika haya mambo tunayoyafanya. Na lingine kubwa ni kuwa tuwashukuru sana tena sana AQ with Youth ambacho kimejitolea kwa gharama zote kwa kuchukua hizi video na kanda zote hizi kuhakikisha lengo kama hili limefanyika. Hatuna cha kuwalipa sisi isipokuwa tuwaombea kila la kheri, na insha Allah maadamu wao wamesimama na hawa mayatima, Insha Allah kuna mwangaza mbele utatokezea kwao, na insha Allah tukiombea kiwe ni chama kikubwa sana kitaweza kusaidia ulimwengu mzima, si Kenya tu wala Mombasa. Kiwe ni chama kitaweza kusaidia ulimwengu mzima na kila mwenye kuhitaji katika misaada kama hiyo.
Leo hii tumekuja kuleta amana ya 217,000. Ustadha ameweza kuieleza na mimi kidogo nitaifafanua zaidi. Kwa hii 217,000 ni watu wengi mashallah, katika michango mingi tunayotoa hii ni watu wengi waliweza kutabaruk mchango huu. Alivyoelezea, kuna watu wametoa shilingi 50, kuna watu wametoa shilingi 100, kuna watu wametoa shilingi 500, kuna watu wametoa 10,000, kuna watu hakutoa mara moja, wametoa mara tatu mara nne kwa kurudia. Mtu yamaanisha kwa kile anachopata yotabaruk. Hili ni jambo ambalo laonesha kwa limewagusa watu wengi na limetugusa paka sisi kutuona kwa hatuchoki. Sisi mkitupatia amana tutaweza kuwafikishia fundi huyu wetu, tufikishie lijengo jumba hili liwasitiri ama yatima aliyopata mkasa huu. Kwa mengine nitaomba yani inshallah hili ni jambo ambalo mumejitolea, na inshallah fundi iwe inshallah utafanya kwa njia nzuri, jengo liwe zuri inshallah, na pia uangalie njia ya kufanya vitu kwa uhafifu, yani at least tuweze limaliza tustiri hawa mayatima. Hii si kitu ambacho kila mtu ati ni la tajiri. Ushaona, hii ni mahali ambapo sisi mtu ajinyima raha zake ametaka sasa naomba yani ikiwa itawezekana jumba lilitokee vizuri, lakini pia ufanye kwa bei nafuu, yani utafute iwe mambo mingi ya kujitolea, na Mungu pia hatakuacha wewe pia.
Na pia tutawapongeza kikundi cha Al-Iman kupitia Facebook ambao wao wameweza kuchanga takriban 30,000 wakatutumia. Ustadh Haddad, hii ndio amana ambayo imetoka kwa ndugu zetu, tuwafikishie inshallah kwa ajili ya kukamilisha jengo hili inshallah.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hizi ni
2
217,000 inshallah.
17 inshallah mzipokea na nashukuru inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Sema.
Na alhamdulillah nimepokea amana kutoka kwa chama hiko na ni 200,000 taslim na 17,000, na inshallah hatutowasumbua sana, lakini tuwaomba inshallah hapo palipobakia inshallah tusirudi nyuma ili tukamilishe jengo kama hili, lakini tunatoa shukurani kubwa kwa mchango kama huo.
Naam.